Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni mpya kabisa. Hii bwana ni mpya kabisa. Kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni ALIKIBA. Bwana ALIKIBA bwana amekuja na habari mpya na this time around hii sio kitu cha ajabu sana kutoka kwake kwa sababu alishawahi kufanyaga hivi mwaka jana. Kama unakumbuka vizuri nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba mwaka uliopita ALIKIBA bwana alizungumzaga, alitoaga playlist yake, yani ngoma ambazo yeye anazikubali. Na kwa upande wa ALIKIBA bwana amekuwa hana ubaguzi, maana amekuwa akitaja mpaka ngoma za watu ambao yuko nao katika ushindani mkubwa sana. Bwana amekuwa akitajaga, kama kuna kipindi alitajaga mpaka ngoma za Diamond, Mbosso, Zuchu na Lavalava na Harmonize pia akasema kwamba anapenda sana wimbo wake wa Happy Birthday. Sasa this time around ni kwamba ALIKIBA tena amekuja tena na kuzungumzia track ambazo anazikubali kwa sasa hivi. Nakumbuka kwamba ALIKIBA alishawahi kuruka live na akazungumzia track ambazo anazozikubali way back kitambo hicho. Sasa this time around bwana ni kwamba Kiba bwana amerudi tena on air na amekuwa akizitaja, ametaja tena ngoma ambazo anazikubali. Na this time around bwana amekuja na listi mpya kabisa na amezitaja mpaka, ameonyesha mpaka playlist ya ngoma zake. Umeona ambazo yeye anazikubali. Kwanza kabisa ni ngoma yake ya Utu, anaikubali ngoma yake ya Amor, amekubali ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amefanya na Omarion inaitwa African Beauty. Umeona, anaikubali ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Wote. Anaikubali ngoma ya Zuchu inaitwa Fire. Anaikubali ngoma ya Nandy inaitwa Nibakishie ambayo ameshirikiana na ALIKIBA mwenyewe. Anaikubali pia ngoma ya Nay wa Mitego ambayo inafahamika kwa jina la Nikikuona ambayo amefanya na ALIKIBA. So baada ya ALIKIBA kushare katika social media zake kwamba hizo ndo ngoma ambazo anazisikiliza mara kwa mara, na ameshare kabisa live kabisa, yani hii ni playlist yake ambazo anazisikiliza ni mara kwa mara. Sasa page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao ngoma zao zipo kwenye playlist ya msanii ALIKIBA inayopatikana huko Play Store. Playlist hiyo imepewa jina la Bongo Flava Origins na ina jumla ya ngoma 48. Bwana, ina jumla ya ngoma 48. Hizo ndo ngoma ambazo ALIKIBA bwana anazikubali, lakini sio tu kwamba tukadhania kwamba labda atakuwa anapenda tu ngoma zake peke yake na wasanii wa Kings Music. Hapana, ni kwamba ujamaa yeye anazikubali mpaka ngoma za Diamond, Mbosso, Zuchu na Harmonize. Sasa hapa kuna page nyingine tena imekuja imeandika the same thing kwamba star wa muziki wa Bongo Flava ametangaza playlist yake ya Bongo Flava kwenye Origins ya Apple Music, ambapo ndani yake amezitaja ngoma baadhi ya mastaa wa mziki kama vile kutoka WCB, Diamond Platnumz, Mbosso na Zuchu. Kwa upande wa Diamond Platnumz, ngoma aliyoiweka katika playlist hiyo ni ngoma ya African Beauty ambayo amefanya na Omarion, na mule ndani Zari alikuwemo kama video vixen, lakini pia vile vile ngoma ya Zuchu inaitwa Fire na ngoma ya Mbosso ambayo ni For Your Love ambayo ameshirikiana na Zuchu, na ngoma pia vile vile anaikubali pia ngoma ya huyu hapa. Mastaa wengine waliokuwepo katika listi hiyo ya Harmonize, ya ALIKIBA katika hiyo playlist ya Apple Music ya ALIKIBA ni pamoja na Harmonize, Rayvanny, Official Nandy, Marioo, Kayumba Asosie na Darasa CMG na wengine wengi kutoka nje pia ya Tanzania. Unaona? So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa watu bwana wamekuja kuzungumzia hii issue ya ALIKIBA kuvujisha hiyo playlist yake. Yaani unajua kuna vitu vingine vinakuwaga ni personal. Kuna watu huwaga wanasikilizaga ngoma na hataki mtu mwingine ajue yeye anasikiliza ngoma za aina gani, kwa sababu kila mtu huwaga na mtazamo wake. Sasa kwa mtu kama ALIKIBA, playlist yake obviously lazima ingekuwa personal, lakini ameamua kuishare in a public way kwamba kila mtu afahamu ni ngoma gani yeye anazisikiliza mara kwa mara. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Balude ameandika kwamba haya hapo Diamond akisifia asali ya ALIKIBA anaonekana anatafuta kiki. Umeona mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ameandika kwamba taratibu vyuma vinaachia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli ungetaja zote, kwa nini umetaja za wasanii wachache kiasi hicho? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana unasababisha Haya bwana, kwa mtu hapa anasema kwamba bwana, wasanii tuishi kama Nigeria, tuache roho mbaya ya kubaniana, msapotiane ili mfike mbali. Okay, kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, huyu bwana atakuwa tu ametaka kutrend, ana lolote, ni mnafiki. Katika listi hakuna ngoma ya msanii wake hata moja, huo ni uongo bwana. Of course watu wameshangaa kuona kwamba katika listi ambayo ameitoa ALIKIBA ya ngoma ambazo anazikubali na kuzisikiliza mara kwa mara hakuna ngoma hata moja ya Kituga wala msanii yoyote yule ambaye yuko Kings Music, kitu ambacho kidogo kimeonyesha kabisa kimewafanya watu wengine wahisi kwamba hii ni kiki. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba yeye kwani ALIKIBA akiwa anasikiliza hizo ngoma yeye ni nani, mbona tushamsahau? Huyu anaitwa Rose 6105 ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa, amecomment, amesema kwamba Kiba anatafuta jinsi ya kurudi mjini, kiukweli hatukuwa na habari naye kabisa, jamaa amepoza to the maximum. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Na pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba kweli Kiba anahitaji mambo kama haya, labda anatafuta kiki kurudi, watu waanze kumzingatia na kumfuatilia kwa karibu au vipi? Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana angefanya damu. Okay. Haya, hii tulishaisoma, ngoja tucheke hapa comment nyingine. Aha. Okay. Naona hapa comment ni nyingi sana zimejirudia rudia, watu wana comment vitu vile vile. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, hii ni cheche. ALIKIBA hapo anatafuta tu kiki, watu waanze kumzungumzia na kumpambanisha tena yeye na Diamond. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kitu kama hiki alichokifanya ALIKIBA, hii list angeitoa Diamond mngesema kwamba anatafuta ni mnafiki na anatafuta tu ugomvi na ALIKIBA. Kwa mtu mwingine anasema kwamba angefanya Diamond hii ingekuwa ni wangesema kwamba ni kiki, lakini kwa vile kafanya ALIKIBA wanaona kwamba sio kiki wala nini, iko fair. Okay, so hicho ndo hivyo ndivyo mambo jinsi watu walivyo react kuhusiana na hii issue. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuambia hapo unahisi kwamba listi ya ALIKIBA bwana ametoa ngoma 48, yani ametaja ngoma 48, na katika hizo ngoma 48 bwana ametaja wasanii tofauti tofauti akiwemo Zuchu, Kayumba, Darasa, CMG, amemtaja Nandy humo ndani, amemtaja Harmonize, Diamond Platnumz, Mbosso na Zuchu, lakini hakuna hata ngoma moja ya msanii wake kutoka Kings Music, kitu ambacho kimefanya watu washangae kidogo kwamba imekuwaje ALIKIBA bwana anakubali hao wasanii wote, lakini msanii hata mmoja kutoka kwake pale Kings Music wala hamkubali. So inategemeana. Inategemeana. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau bwana unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section. Mjadala utaendelea hapo katika comment na tutakuwa tukijitahidi kusoma na kureplay, yani tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment kwa kuwa tunaiona bwana. Na pia vile vile kama bado hauja subscribe bwana, cha msingi zaidi kwa wewe kufanya ni kuhakikisha tu una subscribe ili uwe uko karibu na channel yetu, ili pale tunapopandisha update mpya unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. So hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.